Majivu ni mabaki ya vitu vilivyoteketezwa na moto. Hapa nazungumzia inaweza kawa ni mimea, inaweza kawa ni kuni au inaweza kawa ni makaa. Hapo unapata majivu. Sasa majivu nikwambie yako na faida nyingi mno. Yako na madini tofauti tofauti. Majivu yako na madini ya potassium, calcium, phosphorus na magnesium. Madini yote ambayo yako na faida kubwa mno katika jamii. Sasa tuangazie majivu katika tiba asili. Katika tiba asili, majivu hutumika kwa madhumuni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutibu magonjwa, kusafisha mwili na hata kinga dhidi ya uchawi. Majivu hutibu vidonda na majeraha. Majivu ya baadhi ya miti, mti kama vile mwarobaini, mti wa mkwaju, majivu hayo hutumika kutibu vidonda kwa kunyunyuzia hayo majivu juu ya kidonda. Hii itakusaidia kuzuia maambukizi na pia husaidia kidonda kukauka haraka, na kama kuna bakteria watakufa. Una kidonda ndugu yangu, tafuta majivu ya mti wa mwarobaini au mkwaju, basi majivu yake ni dawa nzuri ya vidonda. Tafuta mwarobaini, mti wa mkwaju, uchome moto, majivu yake yale ni dawa nzuri kwa ajili ya vidonda na majeraha. Lakini majivu pia hutumika kung'arisha meno. Watu wa zamani walitumia majivu kama dawa ya kusafishia meno. Walichanganya majivu na maji kidogo, kisha wakatumia vidole ama wakatumia mswaki wa kienyeji, yani mswaki wa mti, wakasugua meno na meno yakang'aa sana. Kwambie majivu husafisha meno na kuondoa harufu mbaya mdomoni. Lakini pia majivu hutumika kutibu maambukizi ya ngozi. Majivu ya mti kama vile mkaratusi yako na sifa ya kuua vijidudu, hivyo hutumika kutibu magonjwa ya ngozi kama vile mba, upele na fangasi. Ili uweze kutumia majivu kujitibu changamoto ya maambukizi ya ngozi, chukua maji, changanya na majivu kiasi au mafuta ya asili, na nzuri hasa upate mafuta ya nazi. Chukua majivu, weka na mafuta ya nazi humo. Kama hauna mafuta ya nazi, basi hata maji, kisha paka kwenye eneo ambalo limeathirika. Basi changamoto yoyote ile ya ngozi itakwenda kuondoka. Lakini majivu pia ni dawa ya kuharisha. Unaharisha, basi nikwambie katika tiba za jadi majivu ya kuni hutumika kutibu kuharisha. Huchukuliwa majivu yale kiasi kidogo pamoja na maji, huchanganywa na mtu hunywa. Baada ya muda kuharisha kunaondoka. Au majivu yale safi unachanganya katika uji. Uji huu changanya alafu ukinywa, kuharisha kutakata. Na nikwambie majivu husaidia kunyonya sumu tumboni na pia huleta nafuu haraka. Kama kuna sumu tumboni, majivu huondoa sumu tumboni na kuleta nafuu ya haraka kwa mgonjwa. Lakini pia majivu ni kinga dhidi ya uchawi na mikosi. Katika tamaduni nyingi za Kiafrika, majivu hutumika kama kinga dhidi ya nguvu za giza, uchawi na mikosi. Mara nyingi majivu hutumika. Hayo majivu huchukuliwa na kwenda kutawanywa nje ya nyumba au mtu kujipaka mwilini. Kwa kufanya hivyo, mtu hujiepusha aidha nyumba yake au mwili wake kuingiliwa na vitu vibaya. Chukua majivu, nyunyuzia kidogo ndani ama eneo lako, ama unaweza ukanyunyuzia nje ya uwanja wako, ama ukajipaka mwenyewe kidogo. Kama umepata kuona zamani watu wakitembea nyakati za usiku ili kujiepusha na vitu vibaya, upaka majivu kidogo usoni au mikononi ama sehemu yoyote. Yaelezwa kwamba kwa kufanya hivyo wadudu wabaya, pepo wachafu hawawezi kukupata. Yote kwa yote nikwambie, majivu hutumika kama tiba asili. Ili upate matokeo mazuri kupitia majivu, chukua majivu safi na uyatumie, kwani majivu yako na faida nyingi mno katika tiba asili. Hutibu magonjwa ya ngozi hadi kusaidia usafi wa mwili. Lakini yote kwa yote, majivu ni kinga dhidi ya uchawi na ushirikina. Bila shaka leo umeambuambua hapa mawili matatu. Tukipata wasaa siku nyingine, nitakuja hapa kukuletea mambo mengi kuhusu majivu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, Wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.